Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko Rufiji. Ni kwamba Harmonize bwana alipata show hivi karibuni tu na show hii bwana ni imefanyika huko mkoani Rufiji bwana hapa hapa Tanzania. Kitu ambacho tumekinotice ni kwamba Harmonize anazidi kufanya vizuri na anazidi kuonyesha jinsi gani alivyokuwa na potential au alivyokuwa na uwezo wa kujaza watu katika viwanja tofauti tofauti pale anapopata fursa ya kuperform. Na hili balaa limeanza kuonekana tokea mnamo mwaka jana kuanzia nyakati za Oktoba hivi, Oktoba, Novemba, Disemba na mpaka mwaka huu ni kwamba Harmonize alikuwa akifanya show almost Afrika Mashariki yote hii. Kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba Harmonize amekuwa ameshaikamata vizuri tu kwamba kwa hapa Afrika Mashariki Harmonize ana uwezo wa kuperform sehemu yoyote, mkoa wowote, nchi yoyote ile ya Afrika Mashariki na akafanya vizuri sana. Hilo limejidhihirisha baada ya Harmonize kufanya maeneo tofauti tofauti tokea mwaka jana, kama vile Zanzibar alijaza, na akafanya Nairobi, akafanya Kampala, amefanya Burundi, Rwanda, amefanya pia show sehemu nyingi tu tofauti tofauti, na kote huko kila anapoenda huwa anajaza. Unaona, amefanya show Burundi, amefanya show Malawi, yani amefanya show sehemu nyingi sana za Afrika Mashariki, lakini pia vile vile hapa Tanzania anazidi kuendelea kufanya show, na hivi karibuni, yani recently alikuwepo Rufiji bwana. Na kule Rufiji bwana, kitu ambacho kimetokea ni kwamba wananchi wa Rufiji baada ya show ya Harmonize wenyewe wameamua wafanye kitu kama vile kuonyesha heshima, yani wamekubali kwamba Harmonize ni msanii mkali, na wenyewe pia wamesema kwamba wametubu na kunyoosha mikono juu, kitu ambacho kimewachekesha au kimewafurahisha watu wengi sana, hususan mashabiki wa Harmonize na Konde Gang kwa ujumla, kwa ile reaction ambayo wameifanya watu wa kule Rufiji. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize ameenda kuperform kule Rufiji na kuna page tofauti tofauti zimepost kuhusiana na hilo. Kwa mfano tumepita katika page ya Konde Gang, yani page ambayo ni officially ya lebo, yani Konde Gang official page ya Instagram, wameposti reaction na baadhi ya jinsi mambo yalivyokuwepo kule Rufiji kupitia page ya Harmonize, so, sorry, kupitia page yao ya Konde Gang, jinsi Harmonize alivyoperform. Ya, na ni kama unavyoona hapa.
Kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, sio bado, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Konde Boy, Konde.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, yani mambo yalikuwa ni moto kweli kweli huko Rufiji, watu walijaa. So kama nilivyokuambia kwamba Harmonize ana uwezo wa kujaza almost Afrika Mashariki kila sehemu ambayo anakwenda, mpaka nje ya nchi za Tanzania kama vile Kenya, Rwanda, Malawi, Burundi, Uganda na sehemu nyingine kibao. So kwa upande wa hapa hapa tu ndani utakuwa umeshaelewa kabisa jinsi gani anaweza akafanya mabalaa, na ndo kama hivyo jinsi reaction ilivyokuwa kwa wananchi ambao wamejitokeza katika show ambayo wameifanya siku ya jana, majira ya jana usiku huko Rufiji. Na kikweli aliperform almost nyimbo nyingi sana. Jamaa ana uwezo wa kuperform kwa muda mrefu sana, labda hatujajua kwamba ni mazoezi anayoyafanya au vipi, lakini ni kwamba Harmonize ameonyesha pia kwamba ana uwezo wa kuperform ngoma kibao kwa mara moja, yani akisimama tu ni mwanzo mwisho, akishuka ngoma zinakuwa zimeisha. So ni kwamba ni amekuwa na potential fulani hivi ambayo imeanza kuonekana. So mambo yalikuwa ni moto kwa kweli.
Chimumese. Ah. No, I don't need nobody. I don't need nobody. Yeah, yeah.
Yeah, so Harmonize aliperform hit song zake zote pale Rufiji.
Tunazijua haso kula na kulala mwenyenyeso funga sharudi chini chini besi nasomia akili tena Mungu inatosha pengine takusetu kwenye shida utadhani rafiki wa faida kumbe moyoni anakuchukulia.
Yeah, so of course kama nilivyosema, sasa kitu ambacho wameposti Konde Gang wenyewe katika page yao official, wameposti jinsi watu walivyokuwa wana enjoy mziki mzuri kutoka kwake Harmonize, alafu akaandika hapa kwamba usifanye masiara, unafanya masiara nini? Jana wakazi wa Rufiji walisikika wakisema tunatubu, tumekunyoshea mikono, umeshindikana.
Ni kama mashabiki wameelewa zaidi mziki wa Tembo. Hivyo ni kupitia hiyo ni habari ambayo wameiposti kupitia page yao wenyewe ya Konde Gang official page. Bwana, mambo ndo alikuwa hivyo. So watu hapa wamekuja kucomment. Kwa mfano kwa jamaa hapa anaitwa Jose ameandika kwamba Mr Single kafanya yake. Kuna jamaa hapa amekuja anaitwa official kazi yote, anasema kwamba jeshi kaweka watu kama mateka, msifanye masiara kabisa. Kwa jamaa wanasema kwamba huyu jamaa ana laana, yani anajua kupitiliza. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana huyo ndio Konde Boy jeshi, mikono juu kwake. Kwa jamaa amesema okay, jamaa kweli yuko vizuri, anafanya vizuri sana, tunaona anajitahidi. Kwa jamaa amesema kiukweli utazani wanamsujudia Mungu, kumbe ni mwamba fulani tu alikuwa ana perform. Okay, watu wengine comment ni nyingi kiukweli, nikisema nisome nadhani tutakesha hapa. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa kadhaa zimeposti kuhusiana na show ya Harmonize ambayo ilifanyika hapo jana huko Rufiji. Wakasema kwamba Harmonize mpinzani wako hapa duniani alikuwa ni Michael Jackson tu. Hawa waliopo wanaforce tu kwa sababu huyo mwamba alishatangulia mbele za haki. Umeona bwana? Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba ulichokisema kaka ni cha kweli kabisa, chukua Pepsi hapo dukani nitakulipia. Kwa mtu amesema kwamba okay, mama yake acha kelele basi. Kuna mtu amesema kwamba bwana sasa kajaza mkoani na wewe pia unatamba. Ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema noma sana Tembo. Ya, kuna mtu hapa amesema kwamba Harmonize amejaza mkoani na afu mnatamba. So in short ni kwamba kama nilivyoelezea hapo awali kwamba jamaa sio tu kwamba ana uwezo wa kujaza mkoani, hizi wala haikuwa show ambayo ilikuwa labda ina stress kwamba anaweza akachezea za uso au vipi, yani mambo yakawa sio mazuri, performance yake au respondents, yani jinsi watu wakavyo respond wangekuwa ni wachache. Hapana, mambo yamekuwa ni issue ambayo alikuwa anajiamini. Nadhani mwenyewe Harmonize alijua kabisa kwamba atafunika katika show hii hapa, kwa sababu pia ni mkoani na hapa ni kwao Tanzania, so obviously show walikuwa na uhakika kwamba watafanya poa, na kweli mambo yakawa hivyo. So kuna mtu mwingine hapa anaitwa Nuru Ali amesema kwamba bwana sawa, lakini sio level ya Michael Jackson, hapo mnatupiga. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kwa hiyo hadi Michael Jackson mwenyewe pia angekuwepo ndo angekuwa anamtambua huyu jamaa, ameuliza hivyo. So yeah, comment ni nyingi kiukweli kuhusiana na show ambayo ameifanya. Pia vile vile ni kwamba meneja wa Harmonize Jembe ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pia jinsi shangwe lilivyokuwa huko Rufiji katika show ya Harmonize. Yani ilikuwa ni vumbi tu, watu walivua mashati bwana, ilikuwa yani ni patashika nguo kuchanika.
Kushoto kulia, kushoto kulia. Nikisema Samia unasema Hassan. Samia, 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 Samia. Afu Suluhu, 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 Suluhu. Mimi naimba na nyie mpaka asubuhi, mtanieleza asubuhi. Kushoto.
Yeah, so ndo hivyo bwana, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli huko Rufiji. Sasa hapa pia Jembe ameposti baadhi ya video za moment ambazo zimetokea huko Rufiji, kisha akaandika hapa kwamba asanteni sana watu wa Rufiji kwa kuweka historia ya kuimba na kijana wenu kwa haya ambayo mliyafanya maelfu ya watu. It was a massively epic. Thanks for the love. Aliandika hivyo Jembe, alafu akatoa pia ratiba kwamba next time watakuwa wapi. Akaandika kwamba bwana, Kilwa inafuata, tukutane kwenye uzinduzi wa boti mpya ya Tower Cruise siku ya kesho, yani siku ya leo mnamo tarehe 14, sorry, siku ya kesho of course tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2023, kuna boti inazinduliwa, so Harmonize atakuwa pale kwa ajili ya kutumbuiza vile vile. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.